Unanitaita, huoni kama unasumbua?
Sawa na kuitaita. Ina maana mpaka leo haujajua ni kitu gani ninachokuitia?
Kwa mimi nikikukubalia usalama wangu utakuwaje?
Ah. Swala la usalama tu. Hilo niachie mimi. Hautapata na chochote kile ukiwa na mimi.
Haya bana.
Nitakulinda kwa chochote kile ili usipate kudhurika kwa kitu chochote. Hata kama waje simba 10. Samsoni aliua simba mmoja tu. Mimi hata kama waje 10, nitahakikisha na walalua wote na wavunja vunja shingo zao na kutawanya namna hiyo. Hata kama waje watu wengine wanakuonea, mimi nipo, nitakusaidia, nitakulinda.
Kweli. Hayo ni maneno ya vijana tu wa siku hizi. Una uwezo wa kuua simba 10 wewe?
Ish. Kwani wewe unanionaje yani? Hebu ona hili pande la mwili. Kwani unanionaje yani? Yaani nitahakikisha kwa kitu chochote kile yani, hebu wewe nikubalie tu. Nitakulinda kwa chochote kile. Ona pande la mwili. Au hauniamini tu?
Wala usiwaze, umepata mtu sahihi hapa. Yaani mimi napiga kichwa tu, nahakikisha kichwa chote yani nasambaratisha. Mimi usiwe na wasiwasi. Target yangu mimi ni kichwa tu. Kichwa tu.
Hai, mimi sina shida. Kama utanihakikishia usalama wangu, sina shida.
Yaani mimi naponda kichwa tu. Kwani huyo nyoka yupo sehemu gani? Jikoni au bafuni? Ni mkubwa au mdogo?
Ah, kumbe naye mzinguaji. Kumbe anaenda kuua nyoka.
Basi nakuja, hebu nisubirie hapo hapo.
Kilichokimbiza hapa ni nini?
Ah, hayo ni mambo ya kawaida tu. Kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Ulisema utanilinda, sasa mtu amepita huko anaenda kuua nyoka, ukakimbia.
Ah, niliogopa tu, maana unajua mabinti wa leo, mabinti wa siku hizi yani unajikuta labda ana mabwana wengi. Yaweza kuwa labda mchepuko wako kama na mimi nifanye nichole.
Kumbe wewe sio mtu sahihi kwangu sasa. Huwezi kunilinda. Tafuta waoga wenzako.
Ah, kwa jambo dogo tu hilo. Tulia basi hata dakika moja.
Siwezi.